Kwa majina mi naitwa Colin Montana, natokea Tanga. Ni mwana muhanga wa majanga ya madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya. Katika safari yangu ya matumizi ya madawa ya kulevya nilianza kwenye 2010. Katika hiyo 2010 nilianza na bange, nikaja hizi sigara sigara, pombe, nikawa natumia. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa naona sio tatizo kwangu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuendelea kutumia yale matumizi, mwisho wa siku nikajikuta tena nikaangukia kwenye starehe nyingine ambayo ilikuwa ni ya matumizi ya madawa ya kulevya aina ya heroin. Baada ya kuanza katika safari ya matumizi ya madawa ya kulevya heroin, nakumbuka mwaka 2014 nilipata kazi, niliajiriwa kazi. Nakumbuka ilikuwa ni PPTL pale Jeshi la Anga kwa pembeni. Nilipata kazi ya kiwandani pale, ilikuwa ni mshahara mzuri tu kwangu na kukidhi mahitaji na kwa familia kwa ujumla. Lakini kutokana na matumizi yangu ya madawa ya kulevya, mwisho wa siku nilikuja kupoteza kazi, nikarudi tena mtaani, nikawa mtu wa mtaani. Katika swala la mtu wa mtaani inamaanisha kwamba yani wale binadamu wenzangu jinsi wanavyoishi ni tofauti na mimi, kwamba asubuhi mimi kwangu ndo kulala, usiku kwangu mimi ndo kumekucha, kwamba niende kutafuta hela ili nipate kuishi. Hela yenyewe ilikuwa ni sitafuti katika uhalali, ilikuwa ni kukaba, kuiba, yani mambo mengi yaliyonisababishia yaliyozalishwa na madawa ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kutokana huko nyuma mwanzo nililelewa na wazazi wangu katika maadili sahihi kabisa, maadili ya kidini ya pande zote, na nilikuwa ni mtu mwema, lakini madawa ya kulevya yamenisababishia vitabia tabia ambavyo nilivikuta mtaani, na mimi ikawa inabidi nijiunge kutokana na matumizi yangu ili niweze kupata hela nikidhi haja zangu mimi binafsi, ikiwa hapo hapo katika kukidhi haja zangu na wadhuru watu wengine na familia kwa ujumla. Lakini mwisho wa siku nakumbuka ilikuwa ni 2015, wazazi sasa, familia ilikaa wao kama wao, watanisaidia vipi mimi mtoto wao? Mwisho wa siku walinipeleka sober house, kunipeleka sober house, lakini kutokana na mimi sikuwa na nia wala kuwa na upevu wa mawazo, kiukweli nilikaa kweli kutokana kwa ajili ya wazazi, kuwaridhisha wazazi. Lakini mwisho wa siku nilipokaa pale, kutokana sikuwa na nia na wala sikuwa na utayari, mimi nilikaa kweli miezi 4 nikatoka, lakini nilirudia tena kurejea yale yale matumizi. Mwisho wa siku ikanipelekea hii hali, nikapata tena, nilivyotoka nilikopo safi na ficha ficha, nikasema nitabalance haya matumizi, kwamba mimi nitakuwa sivuti kama mwanzo, nikiwa naamini kwamba nitayamudu. Lakini mwisho wa siku nakumbuka nilianza na kutumia kete moja moja kwamba nitabalance, lakini mwisho wa siku hali ilizidi kuwa mbaya, kama yani vile vya mwanzo nahisi ilikuwa yani ni kitu cha naona kama ni easy kuliko ya mara ya pili, ilikuja iliniletea matatizo mengine makubwa. Nakumbuka tukio nililofanya ambalo sitokuja kusahau ni kumchukua mpenzi wangu na kwenda naye maskani na kuchukua heroin kete za unga kwa pusha na kuvuta na kumwacha mpenzi wangu kama bondi pale. Mimi nikamwambia narudi sasa hivi naenda kutoa hela muamala, lakini yule mwanamke hakuelewa chochote, maskini ya Mungu. Mimi nilimwacha kwa yule jamaa muuzaji, mimi nikatoka, na ndo nilivyotoka nikawa nimetoka. Lakini kumbe baadaye sikujua, lakini yule mwanamke alipatwa na nini, walimfanyia kitu gani? Lakini kiuhalisia biashara haramu zinamalikizika kiharamu haramu. Inamaanisha kwamba upande wa pili yule mwanamke walimbaka, niseme hivyo kwa sababu ilikuwa sio ridhaa yake na wala hakuwa huko yule mwanamke, alinifuata mimi kama mpenzi wake, lakini mimi mwisho wa siku nilienda kumweka bondi pale kwa mzungu. Ikaenda ile, ikaja tena safari nyingine, nilishikwa na arosto, niseme arosto, hela sina ya matumizi ya kutumia, ikabidi tena nimchukue mwanangu, mtoto wangu, Nikaenda kwa pusha mwingine tena, alikuwa na kibaskeli, nikamwambia twende tukatembee mwanangu. Kweli kwenda kutembea, nilikuwa nakumbuka nilikuwa na 200 mfukoni, nilimdanganya na biskuti. Kufika nikamweka kwa mzungu kama hivi kwenye nyumba, nikamwekalisha pale, mimi nikachukua mambo yangu nikatumia. Mwisho wa siku nikamwambia nakuja, nikamwacha yule mtoto kama bond. Lakini nashukuru Mungu nilivyotoka nikaenda kufanya zulumati huko duniani, nikarudi pale nika clear, ikabidi nimtoe yule mtoto pale. Na ambapo yule mtoto nimemwacha saa 2 asubuhi, nimekuja kumchukua saa 10 jioni. Inamaanisha sijui amekula nini, ameshindaje shindaje pale. Ni kitu ambacho kinaniumiza roho mpaka sasa hivi, na nikikumbuka matukio kama hayo yanazidi kunihamasisha nisirudi kule kwa mwanzo. Kwa hiyo na ilivyotokea sasa, naona sasa hapa inapofikia, mimi nahisi kama sio jela basi ni kifo, na kama sio kifo, mimi nahisi nirudi katika sehemu yangu sahihi ile ya mwanzo niliokuwa naikataa wazazi walionichagulia. Ikabidi nigonge geti mwenyewe kwamba bwana, mimi nimekuja, wapigieni simu wazazi, mimi nimekuja, ndo sehemu yangu hii, utimamu wangu mimi unarudi hapa, sio mtaani wala sio sijui hospitali za vichaa, hapana. Mimi utimamu wangu unakuja hapa, kwa sababu nikiingia hapa nabadilika kwa kila kitu, kimwili, kiafya, kiakili, nakuwa nipo timamu, tofauti na sehemu nyingine nitakayoenda kusema eti nisiitishe, kwa sababu nishajaribu sana. Ilishafika stage mzazi mimi alinitumia askari kuniweka lock up. Lock up nilikaa wiki 2, lakini hapo hapo lock up napo nikawa naletewa unga, navutia humo humo ndani lock up. Kwa hiyo mambo yakawa yale yale, lakini sehemu sahihi mimi nikapokuja kuona nikaona ni sober house, na kupata nia ya kwenda sober house ni kutokana na yale matukio niliyofanya nyuma, yananikumbusha vitu vingi, na ambapo sasa hapo nilikuwa na nia kweli na mawazo yamepanuka kweli kwamba hichi kitu ninachokifanya sio sahihi, na nia ninayo, sema msaada ulikuwa nitaanzaje, na wakati walishanipeleka mwanzo. Mimi ikabidi nijitoe mwanga mimi kama mimi niende mjengoni. Mjengoni ndo apige simu kwa wazazi wangu, na kweli kufika mjengoni kweli wakapiga simu na walinipokea hata kabla ya hela wala nini, kwa sababu mimi naamini waraibu wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe zaidi vizuri wenyewe kwa wenyewe kuliko watu wengine wowote. Daktari mimi hawezi kunisaidia, mwanajeshi, polisi hawezi kunisaidia mimi, lakini yule ninayetumia naye anajua maumivu ninayopitia, kwa sababu naye alikuwepo huko huko katika hizo changamoto. Kwa hiyo anajua huyu wakati huu mtu anateseka kiasi gani, na niendapo nikimwambia atoke getini nimruhusu, huenda nikawa naenda kumtafutia kifo. Anaweza akakuta baskeli imezagaa, kumbe watu wapo, yeye akawa hajali hilo, akachukua baskeli ya watu, mali ya mtu, akaiba. Mwisho wa siku anapigiwa yowe ya mwizi, anachomwa moto. Kwa hiyo mimi naamini waraibu wanaweza kusaidiana vizuri zaidi wao kwa wao kuliko watu wengine wowote. Naamini nilivyoingia getini, tiba ya kwanza ilikuwa ni kunipeleka detox ili utimamu wangu urudi. Kweli nilikaa detox na nilikuwa na nia kweli, nikatimiza zile siku za detox. Kweli hali ile ikanitoka ya losto, sema ilikopo ile hamu tu ya kuacha bado ilikopo ninayo kama binadamu, kwa sababu haviwezi kutoka kwa haraka haraka hivi vitu. Kwa hiyo naamini ile hamu ilikuwa nashindana nayo, nikizidi kukaa mwenzangu huyu kawezaje, kakaa huyu ana mwaka wa pili, mimi nitashindwaje? Kwa sababu na pia nilikuwa nina nia ya kweli kwamba hivi vitu sasa basi, na akili imefunguka, nishapoteza vingi, nishafanya vingi, lakini havina faida kwangu zaidi ya kuniletea matatizo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kuja kwenye sober house nikapata wake up call, na bado mawazo yakazidi kupevuka mpaka sasa mimi nina miezi 8 nje, lakini bado yani kabisa napaogopa huko nje kutoka, tunapaogopa, naona kama yani ni dunia nyingine, kwa sababu nakutana na vitu vingi, lakini naamini na nikimshirikisha Mwenyezi Mungu wangu mimi ninayemfahamu, naamini nitakuwa sawa katika safari yangu kutokana na nia ya kweli ninayo. Naamini nitakuwa katika njia yangu iliyokuwa sahihi. Kweli mimi kwa upande wa jamii kuielezea, mimi naamini katika hizi nyumba zinasaidia cha kwanza, na halafu chengine kwa upande wa jamii, wazazi, jamii inayotuzunguka kwa ujumla, yani Mi nahamasisha kwamba hivi vitu vinawezekana na ni sio kwamba ni vigumu, hapana. Kwa upande tukiwa nje tunaona mambo ni magumu, hayawezekani, sisi tutakuwa ni watumiaji mpaka kufa kwetu, lakini hicho kitu sio cha kweli. Mimi ninavyoamini hivi vitu vinawezekana. Yaani nikielezea kiufupi na kiuhalisia ni kwamba cha kwanza uwe na nia ya kweli, ufungue akili yako na unaamini kwamba kweli ninaweza. Mimi naamini hiyo utakuwa sawa katika safari yako, na msaada wa kweli upo unapatikana katika Sober House, sababu kuna watu wanakuja, mimi naamini niliowapokea mimi sasa hivi ni jinsi walivyo, wamebadilika, ni tofauti, kwa sababu kwa nje naamini jamii inakukatia tamaa kwamba huyu ni mvutaji tu, huyu mwacheni bwana, huyu ni mwizi, ni mwizi. Lakini kiukweli hivi vitu vinawezekana na vinaachika, na unakuwa mtu mwema baadaye unapotoka katika Sober House, na unaweza ukafanya maisha yako yakawa yani tofauti na ya nyuma, ukawa ni mtu mwingine, au ni mhubiri, unaenda kuhubiria watu, au unaweza ukawa ni shehe msikitini. Kutokana naamini tunafundishwa hadi imani, misingi ya imani ya kiroho, sababu uraibu umechukua kila kitu chetu, matumizi yale yamechukua kila kitu chetu. Mimi naamini uwezo ukawa unatumia bangi, pombe, unga, ukawa unamkumbuka Mwenyezi Mungu, hicho kitu hakiwezekani. Lakini baada ya kustopisha, na imani hivyo vitu vinaanza kuja taratibu baada ya muda. Easy does it. Vinakuja, imani inajengeka, kweli hichi kitu kinawezekana, naamini kabisa, na njia sahihi ipo. Njia sahihi ipo kuja katika vituo, naamini zile tiba zinapatikana.